Wa chaneli ya Kinyange au MC Kinyange. Ni siku njema kabisa, siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tupo katika mji wa Ngara, parokia ya Ntungamo, kwa ajili ya misa takatifu ya ndoa ya ndugu yetu Philipo Gabriel Irankunda. Naomba tu nianze na utambulisho. Huyu hapa ndiye bwana harusi wetu, anaitwa Philipo Irankunda, na hapa mnamuona mama. Huyu ni mama mzazi wa bwana harusi wetu, na hapa ni kaka wa bwana harusi. Nitakuwa na mahojiano mafupi na familia hii. Kwanza kabisa ninaanza kwa bwana harusi. Bwana Philipo, leo ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwanza unaipokeaje tarehe ya leo kwa tukio zima ambalo tunakwenda kulifanya kanisani na hapo baadaye jioni?
Naipokea kwa furaha kubwa. Nilikuwa na shauku ya kuiona siku hii ya leo tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2020, lakini niseme tu kwamba ninasubiri kwa hamu kubwa sana kila ambacho kinaenda kutimilika dakika chache zijazo. Kwa hiyo siku ya leo naipokea kwa furaha sana.
Asante. Amesema anaipokea kwa furaha. Labda swali langu la pili kwako, ungependa kuambia nini vijana ambao hawajafikia maamuzi kama hayo ambayo unakwenda kuyafanya wewe siku ya leo?
Ni washauri tu vijana kwamba wafanye maamuzi kama ambavyo nimefanya maamuzi, lakini pia washirikiane na jamii ili waweze kufikia jambo hili, kwa sababu siwezi kufunga ndoa mwenyewe, lazima nishirikiane na jamii, lakini pia harusi inahitaji watu, lazima pia nishirikiane na jamii. Kwa hiyo wafanye maamuzi na wasichelewe kama wametimiza umri kwa kadri ya sheria.
Asante, hongera sana na Mungu ayabariki mawazo yako na matamanio yako. Najua unakwenda kwenye ndoa na itakuwa ni ndoa takatifu. Nadhani mazungumzo mengine tutafanya baadaye. Labda nije kwa mama. Mama, wewe unajisikiaje siku ya leo?
Mimi nina raha kweli, naona mwanangu anataka kufunga ndoa. Nashukuru kweli, Mungu ambariki.
Amina. Asante. Umesikia maneno mazuri ya mama, anasema nashukuru sana, anamwombea baraka mtoto wake.
Na
Labda kaka, wewe ungependa kumwambia nini mdogo wako? Na inaonekana katika familia yako mko wawili tu.
mimi
Ungependa kumwambia nini mdogo wako anakwenda kufunga ndoa, anaanza maisha ya ndoa? Wewe ni mzoefu, umekaa kwenye ndoa muda mrefu.
kama mimi nashukuru tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Asante, mfano huo nitauchukua.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, huo ndio mwanzo kabisa, ndio tuseme ni introduction ya sherehe yetu hii ambayo tumekuja kuifanya hapa Ngara, na tupo kwa ajili ya Philipo na bibi harusi wetu tutakwenda kumuona hapo baadaye. Na washukuru sana. Usisahau kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata matukio. Asante. Nimepata nafasi pia kumuona bibi harusi wetu wa leo, bibi harusi ambaye anakwenda kufunga ndoa kama alivyotangulia kusema. Basi nitamhoji maswali machache. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe kwenu, anaitwa Pieta Mzibwe. Tuko naye, naona kuna msimamizi wake pale ambaye ni best lady wake, yeye anaitwa Miss Rebecca. Ungependa kuambia nini watu wote ambao wanakwenda kusherehekea na wewe, watu watakao kupongeza kwa zawadi mbalimbali baadaye, ungependa kuwapa ujumbe gani?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha kufika siku muhimu ya leo, siku yangu ambayo nilikuwa na itamani sana. Pia ninachopenda kuambia watazamaji au watu wote ambao wamekusanyika kwa ajili yangu ni kwamba waendelee kuweka tumaini kwa Mungu, maana Mungu anajibu kwa wakati wake. Mungu huwa hachelewi wala huwa hawahi. Ukimtumainia tu anakujibu kwa wakati uliokubaliwa na yeye.
Asante. Safi sana mama, hongera. Labda swali langu la mwisho kwako, ungependa kuambia nini wasichana ambao wanatamani kufika kama wewe ulivyo, labda ambao hawajapata wachumba, ambao wanatamani na wewe pia kuolewa, ungependa kuambia nini?
Kwanza kabisa, cha kwanza nawaomba au naomba kuambia watulie, watulie waweze kujitunza na huku wakimtumainia Mungu kwa sala na maombi, ndipo hapo Mungu atakapoweza kuwasikia na kuweza kuwajalia hitaji la moyo wao.
Asante. Amesema kwamba kwa wasichana ambao hawajapata wachumba au wanatarajiwa kuolewa, wamtumainie Mungu, wanaweza kufikia malengo yao mazuri na pia watulie. Labda niende kwa msimamizi wako, na mbona anatabasamu, ametulia. Labda wewe, kwa nini umeamua kuwa shahidi wa Bi Pieta?
Asante kwa swali lako zuri. Nimeamua kuwa shahidi kwa sababu yeye mwenyewe ameridhia kwamba mimi nimsimamie katika siku hii ya leo ambayo ni njema kwake. Kwa hiyo ameona kwamba imempendeza kuwa na mimi kama mshauri au kama msimamizi wake.
Asante. Basi mimi nawashukuru kwa kujibu maswali yangu vizuri. Wapenzi watazamaji, huu ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa namna ambavyo tunaendelea kuangalia matukio mbalimbali kwa sherehe ya kuwapongeza au misa takatifu kwa ajili ya ndoa ndugu zetu hawa ambao wanakwenda kuanza maisha mapya. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki, lakini usisahau kusubscribe chaneli yangu. Asante, naitwa MC Kinyange. Karibu sana na tuli pamoja. Nakupenda. Wow.